Licha ya kuwa na ufahamu fika kwamba Hamisa Mobetto ni mpenzi wa mtu kwa sasa, msanii Harmonize amekuwa sikio lisilosikia dawa kwa kuendeleza juhudi na majaribio mara kwa mara kumtongoza mjasiriamali huyo ambaye pia ni mpenzi wa zamani wa Diamond. Harmonize tangu aanze kunogesha juhudi zake kumfukuzia Hamisa, kumwingiza kwenye himaya ya Konde Village, juhudi zake nyingi tu zimekuwa zikigonga mwamba, lakini haonekani kukata tamaa hata. Safari hii Harmonize pia amepiga hatua nyingine kwa kuweka picha yake na Hamisa wakiwa kama mume na mke wake, ambayo ilichorwa kwa kuhaririwa na wachoraji hodari. Mchoraji huyo aliwachora Hamisa kwa mbele na nyuma yake Harmonize akiwa amechomoza kichwa chake kwenye shingo la Hamisa, na aliipakia picha hiyo kama ishara iliyomkosha kwelikweli na kuandika, ila walimwengu bana. Kwa muda sasa Harmonize amelipigania penzi lake na Hamisa mpaka kufikia hatua ya kuchapisha picha na maneno ya BFF kwenye t-shirt, lakini pia kwa kipindi kimoja alinukuliwa akisema kwamba yuko tayari hata kuwa mchepuko wake baada ya kutaarifiwa kwamba jamaa Kevin kutoka Togo ndiye anayelimega bato. Wiki jana akiwa kwenye show yake mjini Dar es Salaam, Harmonize alimwalika Hamisa, lakini ndio hivyo tena kuweza kutokea, jambo ambalo baadaye Harmonize alifunguka kwamba lilimkwaza sana. Wakati anazidisha mapigo yake kwenye moyo wa Hamisa, mrembo huyo yuko katika kipindi kigumu sana cha maisha yake, ambapo watu mitandaoni wamekuwa wakimvuta kuhusiana na mpenzi wake wa zamani Diamond kumsusa mwanae wakati aliokusanya wanaye kutoka kwa kina mama tofauti na kwenda nao Rwanda, lakini akamkatia umeme mwanae Dylan. Mimi ni Karen Batuli na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.